Mwalimu, tuongee basi. Hata team captain basi.
Yaani sisi hatujawafunga kwa penalty. Mshasikia Lipuli ameshafunga kwa penalty.
Dakika 90 za mchezo wa ligi daraja la kwanza katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoa wa Mtwara umemalizika. Mchezo ambao ulikuwa unakutanisha wenyeji Ndanda FC dhidi ya Lipuli iliyosafiri kutoka Iringa. Filimbi ya mwamuzi ya dakika 90 inamalizika, wenyeji wanaibuka na ushindi wa jumla ya goli 1-0, goli pekee likifungwa na Daudi Mshamu kwa njia ya mkwaju wa penalty baada ya mshambuliaji wa Ndanda FC kufanyiwa madhambi ndani ya 18. TOKAZAMANI TV tukapata wasaa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, ingawa tulipata changamoto ya kuzungumza na mwalimu mkuu wa timu ya Lipuli Meja Mingange ambaye alionekana kabisa hayupo tayari kuzungumza kile ambacho kimetokea katika uwanja kwa dakika 90.
Mwalimu, tuongee basi. Hata team captain basi.
Yaani sisi hatujawafunga kwa penalty. Mshasikia Lipuli ameshafunga kwa penalty.
Tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha msaidizi wa timu ya Lipuli Mr. Julio, naye alikuwa na haya kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao wameibuka na ushindi wa jumla ya goli 1-0.
Kwa majina naitwa Julio Elieza.
Pengine mchezo umeonaje kwa ujumla?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, tumejitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu kuweza kupata matokeo, lakini imetokea mistake moja, tumefungwa.
Nafikiri wapi ambapo wachezaji wako walikosea mpaka wakasababisha mkwaju penalty?
Penalty ni tukio ambalo linatokea tu, sio kwamba linaonyesha udhaifu. Ni tukio ambalo linatokea kwenye mpira lipo, basi imetokea kwa upande wetu, bali kwa bahati mbaya kwetu.
Au pengine maandalizi yamepelekea mchezo huu kupoteza, maana inaonekana Lipuli mmedelay sana kufanya maandalizi kwa kuelekea kwenye kurejea kwa ligi. Pengine hali ilikuwaje?
Wewe mwenyewe ukiangalia game unaionaje? Kwa maana mna maandalizi. Tumeweza kuhimili vishindo cha dakika 90 tena ugenini. Na mazingira ya mchezo wenyewe umeona ilivyokuwa tough. Kama tulikuwa hatuna maandalizi, na maana mechi tungeweza kupoteza. Maandalizi tulikuwa nayo mazuri tu, lakini kwa bahati mbaya tumekuja tumecheza tumefungwa, na timu yetu tunajua hii swala kutokuwahi au kuwahi ni mazingira tu ya kiuchumi ambayo huwa yanatokea kwa timu zote za daraja ya kwanza. Yapo haya mazingira. Kwa hiyo sisi nayo tukumba kwa sababu safari ya kutoka kule kuja huku ni ndefu, afu mtu kwenye break. Kwa hiyo maandalizi nayo yakawa na delay delay kwa sababu misiba nayo ilikuwa mingi. Sisi tulipata bahati ya kufiwa na viongozi wetu kule na kuna msiba ule wa kitaifa, kwa hiyo mambo mengi yakalala. Kwa hiyo of course lazima maandalizi yanakuwa yako chini. Lakini ki technique sisi tuko vizuri. Kama hivyo umeona dakika 90 tumecheza, tumeweza kupambana. Bahati mbaya imetokea kosa tu ambalo ilifanya watu wamelitumia, tumepoteza mchezo.
Inaonekana
Unamzungumziaje mwamuzi wa mchezo?
Ya?
Unamzungumziaje mwamuzi wa mchezo?
Amejitahidi kadri ya uwezo wake kupambana.
Inaonekana kama hamjaridhishwa na maamuzi ambayo yametokea.
Sisi ambako hatuwezekana ni kwamba katoa penalty upande wetu. Upande wa pili penalty penalty kutoa. Sisi hatusemi chochote kwa sababu mpira ndio mazingira ya mpira alivyo. Kwa sisi bila mechi imepotea, tushamaliza, tunajiandaa mechi zingine.
Pengine tuzoee haya
Kocha wa timu ya Ndanda naye alikuwa ana hisia zake kuhusiana na mchezo ambao wamepata ushindi kwenye ardhi ya nyumbani.
Naitwa Ngawina Ngawina, ni mwalimu wa timu ya Ndanda. Mimi nasema kwanza tunamshukuru Mungu, mechi imeisha, wachezaji wote wametoka salama, lakini pia tunashukuru tumepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo tuna maandalizi, tunakwenda kucheza mchezo wetu Amani Stadium na timu ya Majimaji ya Songea.
Pengine kuelekea mchezo huo, unafikiri hiki ambacho mmekionyesha hapa nyumbani kinaweza kaa pia katika mchezo huo?
Mimi nasema unajua mpira ni mchezo wa dakika 90, kwa hiyo naweza kusema kitu kwamba tunaweza kwenda kufanya vizuri au hatufanyi vizuri, lakini malengo ni kupata pointi 3 za ugenini. Kwa hiyo mimi nasema tutajipanga vizuri, kesho tutakuwa na recovery, baada ya hapo nadhani tutasafiri kesho, kesho kutwa kuelekea Makambako.
Nafikiri michezo kama minne haitozidi michezo ya nyumbani. Pengine namna ambavyo naiona Ndanda, lengo lako linaweza likatimia kwa maana kuifanya timu isalie kwenye ligi daraja la kwanza.
Mimi nasema kwanza tuwapongeze vijana wetu. Unajua toka raundi ya pili imekuja hatujawahi kupoteza mchezo. Toka tumefanya usajili wa dirisha dogo hatujawahi kupoteza mchezo. Tumecheza mechi na Mbeya Kwanza, African Lyon, African Sports na leo na Lipuli. Kwa hiyo hatujawahi kupoteza mchezo. Kwa hiyo mimi nasema tunafanya muendelezo na naamini tutajipanga vizuri, tutapata pointi 3 Songea.
Neno lako kwa mashabiki wa Ndanda.
Wasichoke, wasikate tamaa kwa sababu mpira ligi ni mbio ndefu. Kwa hiyo unaweza ukatuona chini kwa sababu gap ni pointi 2, pointi 1. Kwa hiyo mimi naamini tukikaa vizuri, tukijipanga na watu wakipata mahitaji mazuri, mimi naamini pointi 3 zinaweza kupatikana.
Mashabiki wa Ndanda nao hawakuwa mbali kueleza hisia zao kuhusiana na timu yao ya Ndanda ambayo mwenendo wake umekuwa sio mzuri, na hapa alikuwa anayakuzungumza Bi Mwajuma kuhusiana na Ndanda FC.
Haya, anza.
Naitwa Mwajuma Mboa, Katibu wa mashabiki wa Ndanda. Matokeo ya leo yamenifurahisha kiasi, hata kama bado hatujawa pazuri, lakini si haba, pointi 3 tumezipata nyumbani, tunasubiri ugenini huko tutakoenda kitatokea nini. Hapa hamasa tu, tusikate tamaa, timu yetu ya mkoa wetu itaendelea kufanya vizuri, tujitahidi kuisapoti, tujitokeze kwa wingi, tuisaidie, maana ina njaa, haina hela, hakuna chakula. Kwa hiyo mshabiki ukitoka huko ukija hapo na 5,000 yako nini, inshallah tujitokeze, tusisuse timu ya kwetu.
Umewasikia walimu wa timu zote mbili, umemsikia mwalimu msaidizi kwa upande wa Lipuli Mr. Julio. Yeye kikubwa ambacho amesema kuhusiana na mchezo wa leo, of course mwamuzi kuwanyima penalty ni miongoni mwa kitu ambacho kimechangia, lakini pia safari ndefu kutoka Iringa mpaka mkoa wa Mtwara, lakini pia maandalizi amekiri kwamba yakuwa mazuri na yakuwa mazuri kwa sababu ya msiba wa kitaifa, lakini pia na wao kama Lipuli walikuwa na msiba wa moja kati ya kiongozi wao kwenye klabu. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zimechangia wao kama Lipuli kuweza kupoteza. Kwa upande wa Ndanda, yeye anashukuru kupata alama 3 na goli 1 kwenye mchezo wa leo, na anasema toka wamepata nafasi ya kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo timu imekuwa inafanya vizuri. Leo wanaenda ni mechi ya 4, hawajaweza kupoteza mechi hata moja. Mechi ijayo ni dhidi ya Wanalizombe kutoka mkoa wa Ruvuma manispaa ya Songea, mechi ambayo itafanyika katika uwanja wa Amani Stadium. Lakini pia mshabiki ambaye ni katibu wa mashabiki kwa upande wa Ndanda, yeye ametoa wito kwa wapenzi wa mpira wa miguu mkoa wa Mtwara kuendelea kuisapoti timu ya Ndanda ili iweze kufanya vizuri. Ndanda baada ya ushindi wa leo wanapanda nafasi moja, wanawashusha Mawenzi, wanakuwa wamefikisha jumla ya alama 14, ingawa bado wapo katika relegation zone. Nafasi yao ya kuendelea kusalia ligi daraja la kwanza ni kuendelea kupambana na kushinda kila mchezo. Lipuli wanasalia katika nafasi yao ya 8 kwa baada ya kupoteza mchezo huu wa leo. Nikiripoti katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, langu jina ni Omar Msafu. Endelea kuwa mwanafamilia wa Toka Zamani TV katika mitandao ya kijamii. Tufuate Instagram kwa akaunti yetu ya Toka Zamani TV, lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kusubscribe hiki ambacho unakiona kupitia akaunti yetu ya YouTube Toka Zamani TV.